Huyu Mungu aliye hai ndiye Mungu aokoaye. Sema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha ya dunia yote. Na ndicho kipindi hiki tulicho nacho leo hii, kwamba ni kipindi cha uharibifu na ni kipindi cha watu kukengeuka. Lakini haya yote tuna mtu mmoja tu ambaye tunapaswa kumwangalia, naye si mwingine, tunapaswa kumwangalia Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Yesu tunapaswa kumwangalia katika kipindi hiki, wala si mwingine, kwamba tunapaswa kung'ang'ana kwa Yesu siku zote leo hii. Mungu Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, wewe Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wetu. Hata kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu huu, wewe ni Mungu, na baada ya kuweka misingi ya ulimwengu huu, wewe ni Mungu. Mungu ambaye mababa na mababu zetu walikutegemea wewe, walikuita wewe katika shida zao zote, katika majaribu yote, katika changamoto zote. Ni wewe yule hata leo hii, wala hujabadilika. Bado ni Mungu yule yule uliyewahudumia mababa na mababu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu, ninakusihi wakati huu, ninakualika jioni hii ukapate kuonekana katikati yetu. E Bwana, tunapokwenda kusimama na mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya neno ambalo Mungu liloliweka ndani yake, hakika kwamba Bwana Mungu pata kuonekana. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Basi kwa neno na maombi haya, semina hii ninatangaza kuifungua rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kuna wenye uhai wanne wanaoliitia jina la Yesu. Yesu yeye atangazaye mwisho tangu mwanzo. Yesu yeye aliye Alfa na Omega. Yesu yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye aliye pekee juu mbinguni. Wapo wenye uhai wanne walioungana na madhabahu ya Bwana mahali hapa kulitia jina lake, kulitia jina lake, kulitia jina lake. Wanao.
Na wanakufunga kweli. Watu matokeo yametoka, sikupata kama nilivyokuwa natarajia. Watu wakapangwa advance, nikifikiri angalau nitaenda, sikuchaguliwa. Watu wakapangwa kwenda mpaka ualimu, nikasema basi angalau hata ualimu nitaenda, sikuchaguliwa. Mwaka ukapita, nipo nyumbani kwetu nimekaa, napalilia migomba. Amezungumza mtu mmoja mwenye mamlaka kwenye kinywa cha kichawi, anasema ninafunga, atatoka. Na kweli mwaka mzima niko nyumbani. Ndio baba anasema sasa ngoja nimchukue mtoto huyu nikampeleke shule za private asome, lakini mwaka mzima nimeshachengeshwa. Anasema asionekane kwenu mwenye kufunga kwa mafundo, lakini ndio waliojaa. Kama sio shangazi, baba mdogo, mjomba, bibi, babu, mama, baba. Sasa kama neno linasema kwenu asionekane, uwe na uhakika kama unamjua yupo na haujui kumlipua, atakulipua wewe. Sasa nisikilize, nataka nizungumze kwenye hili eneo la kuomba wafu. Hiki ni kipengele ambacho shetani amekitengenezea mazingira fulani hivi. Nisikilize vizuri, na ndio maana ninaongea polepole. Yaani kipengele hiki shetani kama amekipaka paka mafuta fulani, kisionekane kama ni dhambi, kama chukizo kwa Bwana. Watu wakifikiri wanafurahisha watu wapendwe, kumbe ndio wako wanapelekwa kwa mashetani. Nisikilize, mtu mmoja akanipigia simu akasema, Dr. Muta. Akasema naam. Akasema naomba unisaidie mtumishi wa Mungu, eti kwenda kujengea makaburi kwetu, tukakusanyika pale, tukaenda tukamshukuru Mungu makaburini, tukarudi nyumbani tukala, ni vibaya? Nikamwambia ni vibaya squared. Wewe si ulikuwa unasema ni vibaya? Mimi nikamwambia ni vibaya squared. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ibada inakamilishwa na vitu vingapi? Jamani, mbona msemi vitu vingapi? Mimi nitakutajia vinne. Ibada yoyote inakamilishwa na vitu vingapi? Mimi nitakutajia vinne. Vikitokea vitano hakuna shida, sio kanuni. Kitu cha kwanza, lazima pawepo na eneo la nini? La kukutania, tunaita eneo la tukio. Cha kwanza. Cha pili, ni lazima pawepo na washarika. Kwa hiyo washarika nitakuambia vizuri kabisa. Cha tatu ni lazima watu wakae kwa pamoja, alafu kwa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni kipengele cha tatu. Kipengele cha nne, lazima Mungu wa eneo ahusike. Mungu wa eneo ahusike. Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 anasema, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu. Sasa nisikilize, kwenda kujengea makaburi kitu gani kinafanyika? Moja, tumekusanyika wote, tunaenda pale, tunaenda kujengea makaburi. Sio shida, nenda ukajenge, lakini nataka nikutafakarishe kwa namna hii ya kwamba unahusika kwenye ibada za mashetani pasipo kufahamu. Kitendo cha kufika pale, tukakusanyika mahali pale, kitendo cha kuona lile kaburi, ukilitazama tu hivi, kinachoingia ndani yako cha kwanza, wazo la kwanza litakaloingia, alafu chochote kitakachotokea baada ya wazo ni nini? Hiyo ibada. Mwingine anaweza kaanza kulia, oh, nimemkumbuka mama. Ukaanza kulia, mama, kwa nini umeniacha? Mama, ungekuwepo, kumbe yawezekana ningeolewa. Kwa staili ile ile ibada. Alafu wanakusanyika pale, wanakula chakula, sadaka. Ukisoma kitabu cha Waebrania 10 ule mstari wa 3 anasema, na kwa dhabihu hii liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa hiyo kila itakapofika majira ambao mlijengea makaburi, mkakaa pamoja, mkala, mkanywa, mkaomba pale, eti tunamwombea Mungu mlaze mahali pema, mlaze mahali pema. Yaani toka ile siku alivyokufa biashara kwake iliisha. Yaani mpungie mkono Wahaya na Wachaga, sisi ndio tunajua kufanya hayo mambo, Wahaya Na Wachaga sisi tunajua vizuri Waya na Wachaga. Tunaimba kabisa, Mungu mlaze mahali pema. Mtu ana miaka 2 amekufa. Ni nini kinachofanyika hapo? Shetani anakupa vitu kama vya uhalali, na ukianza kuangalia unavyovifanya, yani ukitazama unaona mbona kama huyu mtu hana akili. Yani unaiangalia akili unaona kabisa kuna kitu kimepungua mahala, lakini ni